Rais William Ruto amekashifu vikali kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kile anachokitaja kama kutumia vurugu kutafuta uongozi, akidai kuwa serikali yake ipo tayari kukabiliana na yeyote yule atakayeshiriki maandamano yasiyokuwa na amani. Na kama anavyotuarifu Ian Keitani, Ruto alitoa kauli hiyo katika ibada ya shukrani kaunti ya Nandi.
Chache tu kabla ya kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuongoza kile anachokitaja kama maandamano ya ukombozi wa taifa, Rais William Ruto ameashiria kuwa yupo tayari kukabiliana nao.
Mimi nataka niwaulize maaskofu, haya mambo ya maandamano, nyinyi mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa. Mr. Raila Odinga has no reason whatsoever. He doesn't have a reason to terrorize the country with violence, demonstrations, and chaos. He has absolutely no reason. I have tried to listen to him, what he is saying. He is telling us he doesn't believe in IEBC. He doesn't believe in the Supreme Court. He believes in a whistleblower. And that's the reason he wants to terrorize the country with violence and chaos.
Akizungumza katika ibada ya shukrani kaunti ya Nandi, Ruto amemkashifu Odinga kwa kutumia vurugu kutafuta uongozi wa taifa, akidai kuwa hatatishwa na yeyote yule, usalama wa kila Mkenya ukiwa ni jukumu lake.
Mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba huyu muungwana tunamjua, ametesa watu wa Nyanza, amefanyia watu wa Nyanza fujo, vita, maandamano, amewauzia uoga mpaka karibu awafanye kuwa watumwa, na sasa anataka kueneza hiyo mambo ya fujo na vita na mambo hiyo ya kutisha watu na kupiganisha watu, aeneze kwa Kenya mzima. Mimi nataka niwaambie hiyo hatutaruhusu na haitawezekana na haitafanyika.
Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali tetesi za handisheki, akimtaka rais wa zamani Uhuru Kenyatta kuiacha serikali watumikie wananchi.
How ungrateful can you be with your brother Uhuru Kenyatta to fund Azimio to create chaos in Nairobi, to come and destroy property? But please, Uhuru Kenyatta, nakuomba, within the few remaining hours, look for your brother, tell him to stop that nonsense.
Viongozi wa walio wengi katika mabunge yote mawili, Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot, wamemtaja Raila kama kiongozi mwenye ubinafsi mkuu, wakimtaka Rais William Ruto kukabiliana naye vilivyo.
Unajua, mimi nikiwasikiza wale viongozi wa Azimio wanasema ni haki yao kuandamana na kwamba it is provided for by the constitution. Na mimi nakubaliana nao, nasema hiyo ni kweli kabisa. But I want to challenge them also to stop reading the constitution the way some drunkards read the Bible.
Raila Odinga is a mercenary for hire. And the person who is bankrolling these demonstrations is your predecessor, Mr. President.
Your Excellency, tunaomba ya kwamba huyo Raila Odinga aheshimu constitution in its entirety na tutaweza kuelewana.
Ruto aliandamana na viongozi mbalimbali akiwemo Musalia Mudavadi, mawaziri tofauti pamoja na viongozi wa kisiasa. Ian Keitani, Look Up TV.